Mheshimiwa, heshima yako.
Mimi naitwa Sanya Ngaga, ni mkuu wa wilaya ya Kwimba kama ulivyonitambulisha, na kama mlivyoshuhudia leo tulikuwa tunagawa zoezi la vitambulisho vya wajasiriamali ambavyo kama mliona Mheshimiwa Rais aliwaagiza wakuu wa mikoa kwenye kile kikao cha tarehe 10 mwezi wa 12 walichokifanya Dar es Salaam, na sasa sisi leo ndo tulikuwa tunatekeleza.
Umesikika pia ukisema kwamba ulitamani at least hata uvigawe kwenye Boxing Day ya jana. Hii ilikuwaje kidogo?
Unajua wafanyabiashara walivyovipata, walivyosikia kuna hivi vitambulisho, wengi walikuwa wakinipigia simu wanasema Mheshimiwa, lini ni zawadi yetu, Mheshimiwa Magufuli ametutambua. Kwa hiyo ndio maana na mimi nikasema ile Boxing Day ingekuwa ni zawadi kubwa sana kwa wananchi wangu kutoka kwa rais, lakini bado hatujachelewa, jana tunaanza mwaka vizuri, tuko ndani ya muda.
Okay, kwa hiyo inaweza kuwa ni Boxing. Uliwaza iwe hivyo na imekuwa, sio?
Yes, kwa maana nyingine yes. Na wafanyabiashara wangu si unaona mwenyewe walivyofurahia.
Okay. Vigezo hasa ambavyo mtu anatakiwa avipate ni mtu wa aina gani?
Ya, vigezo vikubwa ambavyo tumevitumia ni kuna maelekezo ambayo tumeyapata kwamba vitambulisho hivi vinamlenga mjasiriamali mdogo, yule ambaye mwenye mauzo ghafi yasiyozidi milioni 4 kwa mwaka. Hao ndio walenga wakubwa.
Okay. Na moja kati ya kwenye spichi zako umesikika ukisema kwamba hata kama una ndugu yako hatakiwi kupata kitambulisho. Ulikuwa unamaanisha nini hapa mkuu?
Nilikuwa namaanisha ya kwamba wasiangalie tu wananzengo, kwa maana ya kwamba mimi na mdogo wangu basi mfanya biashara yupo, hata kama qualify wewe unampa tu kwa vile huyu ni ndugu yako. Tusivigawe kutokana na undugu. Nilikuwa na maana tuvigawe ya kwamba kwa kufata taratibu, miongozo ambayo tumepewa na jinsi ambavyo inatakiwa, kwamba hata kama una ndugu yako qualify humpi. Tunaangalia kwanza watu wengine ambao wamequalify. Kuna utamaduni. Ukiona kama hivi mtu anachukulia sasa hii ni lupo, anafikiri sasa ndio zawadi ya kwa ndugu na familia, wamjue kwamba yeye mtendaji, yeye afisa tarafa na mimi nipo serikalini, sasa na uwezo wa kumgawia kila mtu, kaacha wahusika ukaenda kutoa upendeleo. Yaani tunachotaka upendeleo usifanyike kwa aina yoyote, ndio maana yangu hiyo.
Okay, na atakaye kwenda kinyume na sheria ambazo umejiwekea, nini kitafuata kutoka kwako mkuu wa wilaya?
Mimi gereza langu halijajaa bwana. Na wanajua, ndio maana umeona pale tumekamilika kamati nzima ya ulinzi na usalama, kwa maana ya kamati ya usalama wote tuko hapo.
Sawa. Idadi ya vitambulisho ambavyo mmevigawa kwa wilaya ya Kwimba viko vingapi?
Kwa kuzindua tumewakabidhi wajasiriamali 10, lakini kama ulivyoona wamefika zaidi ya 10 ambao wameshakabidhiwa, lakini watakabidhiwa na afisa tarafa husika. Sisi tumejipanga, tumesema tarafa, wilaya yetu ina tarafa 5, ina vijiji 119. Sasa tunataka tumfikie kila mjasiriamali mdogo, hata yule aliyopo kwenye kitongoji. Na ndio maana kwa kuanzia sasa kila afisa tarafa amepewa vitambulisho kutokana na idadi yake ya vijiji. Kwa hiyo kwa leo tumetoa vitambulisho 1250, 1250 kati ya 2500 ambavyo tunavyo. Kwa nini tumetoa hivyo? Kwa sababu jumla tuna vitambulisho ya 119 kama vijiji 119. Kwa hiyo ukipiga mara 10 utaona ni 1000 na kitu. Tumewapa kutokana na idadi, kutokana na nini unakuta tunatoa vitambulisho 1250 ukijumlisha na hivi 10 ambavyo wamechukua wajasiriamali. Tutahakikisha kila anayestahili anapata, na hata vikiisha tutatoa taarifa kwamba bado tunahitaji, na naamini vitakuwepo kwamba bado tuna mahitaji. Kwa hiyo watu wasiogope, wajitokeze kwa wingi, wachukue, ili mradi tu wazingatie maandiko au mazingatie maelekezo ambayo yametolewa.